Tuunge koo zetu, tuwe na mapenzi baina yetu, kutembeleana, kuhurumiana, mtoto kwenda kwa mjomba yake, kwa shangazi yake, kwa ammi yake, watu wakawa wanatembeleana na kusalimiana na kujuliana hali. Yote yani katika mambo ambayo Uislamu umehimiza katika jambo la silatu rahim, kuunga ukoo. Na katika fadhila zake jambo la kuunga ukoo, tutilu al-umra wa tubsitu rizqa, jambo la kuunga ukoo linarefusha umri wa mtu katika kheri na linakunjua riski. Baadhi ya wakati riski zetu zinakuwa ni ngumu kwa sababu ya kuzikata koo zetu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni Imam Bukhari na Imam Muslim, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye itakayemfurahisha kukunjuliwa yeye katika riziki yake, ikawa ni riziki yenye baraka na ya halali, au yunsa lahu fi atharihi, au kucheleweshewa katika muda wake, kukatiliwa umri katika uhai wake, ukacheleweshewa muda akaishi muda mrefu wenye khairi na baraka, falyasil rahimahu, na aunge ukoo wake. Jamani, katika mambo ya msingi ambayo dini hii imehimiza, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na koo zenu zichungeni, zihifadhini, zijueni, watoto wajue jamaa zao, ndugu zao, wazazi wao, mababu zao, mabibi zao. Ni katika mambo ya msingi ambayo yamehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema laisa alwasil bilmukafi, mwenye kuunga ukoo si yule mwenye kulipa, kwa kuwa yeye amemjia watu nyumbani kwake, ndugu zake, na yeye akaenda kwao. Sio huyu mwenye kuunga ukoo. Mwenye kuunga ukoo ni yule ambaye idha qata'uka, wanapokukata watu wako, ikawa hawakutembelei wala hawakujii, wewe ndio unaunga ukoo wako, ndio unawafuata, unaenda kwa wao. Usije ukasema kwamba mimi siku zote nawatembelea mie, naenda mie. Haya ni katika mambo ambayo Uislamu umehimiza masala ya kuunga koo zetu, na ni katika ibada tukufu, na Allah amewataja walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale ambao wenye kuunga kile ambacho Allah alichoamrisha kiungwe, ambao ni ukoo. Allahu a'lam.